Nusu uliopita kwamba atatumia mfariji ambaye ndiye Roho wa kweli. Kwa hiyo Roho ameshuka, hatujalewa wala hatujanywa bia, bali tumejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakamuuliza swali, tufanye nini? Petro akajibu, tubuni, tubuni msamehewe, halafu mbatizwe, dhambi zenu zote zipate kuisha. Ndio siku hiyo anasema wakabatizwa watu 40, watu 3,000. Unaanzia 37 maswali ilipomuuliza 38 kajibu, 39 na 40 matendo. Tunaingia kwenye matendo. Nini kinafanyika? Ilitokea juzi nilikuwa nahubiri sehemu moja. Kuna sehemu moja nilialikwa juzi tu Ijumaa. Nilikuwa nahubiri pale, nikawa nasema jinsi nilivyokuwa nahubiri kwenye vyombo vya usafiri. Na siku moja wakanifanyia dhihaka. Waliponifanyia dhihaka na mimi nikawafanyia kweli. Na kweli yenyewe niliyofanyia ilikuwa ni moja tu, kwamba leo pamoja mna bunduki na nini, lakini hamwezi kupiga adhabu ya Mungu. Leo lazima mpate cha moto. Na baada ya dakika 5 cha moto walikipata. Kile chombo cha usafiri kilizimika na walipata cha moto pale. Waliponiuliza kwa macho makavu bila kuogopa mtu yeyote, nilisema ni mimi na Mungu wangu ndio tumezimisha hiki treni, ndio maana kimeungua, tumekizimisha. Kwa hiyo ninyi ndio mkome siku nyingine, msizuie neno la Mungu mahali inapotajwa tajwa. Kuna watu wanajiinua inua na kujipendekeza pendekeza. Kama mimi nimesimama ninahubiri, akisimama mtu akafanya dhihaka, anaondoka na maji. Hii sio ya zamani tu mpaka ya leo, anaondoka na maji. Wakati tunazindua Geza Ulole, tunaanza Geza Ulole, ulikuwepo, unakumbuka pale walikuja watu wanaofanya nani, nikamwambia nipeni majina yao. Kuna watu ambao tunadhani wameokoka, tunatembea nao katika kama kanisa yetu tukidhani walishaokoka, kumbe walikuwa bado ni walitakiwa wale wa kwanza kuokoka. Wakati wa Yesu aliwaambia kwamba nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Hawakuamini hata kidogo. Hata walipoona amefufuka Yesu, walimtaka awaonyeshe kovu za mikono yake. Aliwaonyesha kovu za mikono yake. Bado walitaka avue na kanzu aonyeshe sehemu alikochoma mikuki. Alipandisha nani lake wakaona alipochoma mikuki. Bado alipandisha vile viatu vyake akavua akaonyesha alikochoma misumari. Watu wa namna hiyo bado makanisani kwetu tunao. Lakini Biblia inasema wazi, heri watu wanaoamini pasipo kuona. Sisi tuwalete watu kwa Yesu. Kanisa la Mivumoni lilete watu kwa Yesu, makanisa mengine na matawi mengine yote, Watanzania wote walete watu kwa Yesu, wa Marekani, Waingereza, wa China, watu wa Indonesia na sehemu zingine za Syria ambako kuna vita kali, wote walete watu kwa Yesu. Wanaojua Kiswahili wote walete watu kwa Yesu. Nilikuwa nahubiri siku moja, mtu mmoja akamwandikia hapo kwenye simu, naomba tuwekee mkalimani. Sasa takalimani Kiarabu takiweza? Kuna mtu mmoja wa nchi za nje aliandika hapa, nahitaji mkalimani. Sasa utakalimani hapo kwenye nani? Kama ni wewe ni Mwarabu, tutajua Kiarabu, hatutakijua sasa hivi. Kwa hiyo sasa bado nataka nikueleze kitu kimoja, ya kwamba wewe unahitaji kusimama imara. Twende 4 Matendo ya Mitume 4:33, tuone kuna jambo lingine pale la kufanya. Biblia inasema, tunaanzia 32. Na jamii ya watu wote walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Narudia tena. Na jamii ya watu wote walioamini walikuwa na roho moja, moyo mmoja, roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakileta thamani yao ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu aligawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Ndugu zangu, ni wapendwa wangu, Tuko pale pale. Injili kama iko safi, matoleo yataonekana. Injili ikiwa safi.